Je, unaweza kumlea mtoto wa ndugu yako sawa sawa na wako? Tumekuwa tukiishi kama familia za kijamaa katika maisha yetu ambavyo tunalelewa katika familia ya watu wengi. Umekaa hapo, mama analea mtoto wake, mtoto wa mjomba, mtoto wa kaka yake, mtoto wa dada yake. Kuna wengine wanaitwa hondo hondo, walizoana nyumba kubwa, familia imejaa watoto tele. Lakini sasa katika wale malezi ambayo unayatoa kwa wale watoto, je, unaweza kutoa malezi sawa bin sawia baina ya watoto wako uliowazaa mwenyewe tumboni pamoja na wale watoto ambao unaowalea pale katika kaya yako, aidha mtoto wa mdogo wako, mtoto wa shoga yako, mtoto wa kaka yako, whatever. Utatuambia hapo kupitia ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia Instagram. Lakini ndugu zangu, kwa kuanzia hapa nianze na Vivian Ugulumu, karibu.
Asante, nashukuru sana. Mimi kwa upande wangu kumlea mtoto wa ndugu yangu sawa sawa na mtoto wangu ni kawaida, naweza. Yani bila mipaka yoyote naweza kabisa, awe wa kike, wa kiume, sio mmoja. Kuna watu wanalea familia, watoto wa ndugu hata watatu, wanne, na watoto wake wako pale, na mtu mwingine wa nje hajui kama huyu ni mama mdogo, huyu ni shangazi. Anajua ile familia ni ya baba na mama, yani mpaka pengine kitu kitokee ndio sasa kumbe yule pale mtoto wa baba mdogo, mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa shangazi yao. Lakini mimi kwangu hilo halina tatizo kabisa. Naweza nikawalea wote kwa pamoja na nikawalea sawa kabisa.
Mi bado sijafika hiyo stage bado, lakini nataka tu ni appreciate mama yangu. I've seen her doing that tokea niko mdogo, nimelelewa na ndugu zangu, watoto wa marehemu dada yake mkubwa hivyo. Kwa hiyo nimeona nawalea kama watoto wake kabisa, na napochapwa mimi na wanachapa. Anything that my mom does to me ni kitu ambacho anawafanyia na ndugu zangu, na wamekuwa kama dada zangu, kana kwamba wengine wamekuwa watu wazima sasa hivi wanatakiwa wakapange kwao, lakini hadi mimi najisikia like mama bwana wasiondoke. Yaani nimeshaona sababu kwetu sisi tuko wawili tu and I'm the only girl. Kwa hiyo wale ndio wamekuwa kama the girls wa mama yangu. Yeah, kwa hiyo mimi na imani kutoka kwa mama yangu hicho kitu pia kitakuwa ndani yangu. I believe mi pia naweza nikafanya hivyo.
Kwa Tanzania tuna inaitwa extended family, kwamba unakuwa sio tu mama baba watoto, lakini kunakuwa na watoto wengine ambao wanalea.
Yeah.
I've seen that pia nyumbani kwetu kwamba kuna watoto ambao wamekuja wamesoma pale, wamekuwa pale, wameanza maisha pale na wameendelea pale. Lakini let's be honest, let's be real. Sawa. Kuna kama mzazi, kama mama, sawa, kukiwa na watoto wawili hapa, mtoto wako ambaye umemzaa, alafu na mtoto mwingine ambaye unamlea. Ukitaka kuniambia kwamba kuna mapenzi sawa kwenye moyo wako katika hawa watoto wawili, unanidanganya. Sawa, kuna kuwa na mapenzi na kuna kulea, unawaleaje. The good thing kitu cha muhimu, the most important thing ambacho unatakiwa kufanya ni usimuonyeshe huyu mtoto mwingine tofauti.
Yes.
Lakini hata kama una mtoto wako utamfavor, come on, it's natural. Unajua ni mtoto wako. Ni kama useme hapa aje sijui mama yako na aje mama yako mdogo. Alafu ifike kwenye kipindi unatakiwa uchague.
It's my mother, of course.
It's natural. Unaelewa, mtoto wako, utaenda mtoto wako. Yaani ikitokea kitu fulani mtoto wako. Priority yako ya kwanza atakuwa mtoto wako. Lakini usionyeshe tofauti, yani wale watoto wa feel tofauti, hata kama kuna, lakini wasi feel tofauti kubwa sana kiasi kwamba wa feel kwamba ni wapweke au wa feel kwamba wanaonewa au wananyanyaswa au vitu kama hivyo. Lakini kama mzazi, kusema kweli, una kila right, hata kama una extended family, una kila right ya kumlea mtoto wako vile ambavyo unapenda, unataka, kwa sababu mtoto wako ni responsibility yako ya kwanza kabisa. Na hawa wengine ni unawasaidia kwa sababu una uwezo wa kusaidia.